Wagwan, confirm kama umesubscribe. Walai Bahati naye ni chizi. Na ni kama watu wote wa Mathare ni machizi wakiwa wameongozwa na Rapture Scientist, big up mazee hapo hivyo Chizi Podcast. Turudi kwa Bahati. Bahati ni chizi. Unajua mimi nasema Bahati ni chizi kwa nini? Actually acha nitumie jina wazimu ndio inakaa kuslap. Bahati ni wazimu. Bahati ni wazimu kwa sababu ni wazimu tu peke yake ndio mimi naonanga ana celebrate downfall yake. Yaani we niambie mbona Bahati ana celebrate downfall yake. Saizi mi najua hata Bahati penye yako hata anaweza kuwa anapanga event ya kucelebrate downfall yake, because Bahati mazee ametoa mziki hii wiki, na mziki yenyewe yenye ametoa ngoma inaitwa Seti. Very very terrible music. Very pathetic music. In fact hiyo ngoma Mahatma Gandhi akaweza isikia tu hivi anarudi tena. Yaani hiyo ngoma iko down. Hiyo ngoma hata Bahati ye mwenyewe haezi akaicheza. Ati tuseme tu aicheze tu kwa gari ajali. Hey, hiyo ngoma iko down. So mazi after vile Bahati ametoa hiyo ngoma, niliona aliwashwa mpaka akasema wacha akuje sasa asheye analytics na sisi. So unajua mazee YouTube wali disable dislike button. Yaani hamwezi ona dislikes ni ngapi, si uko rada? So hata ukidislike hii video hauwezi jua. Yaani hauwezi ona, una check, but mimi mwenyewe naweza ona sababu mimi ni creator. Hapo hivyo kitambo kuna ma creator wenye walikuwa wana complain, oh self esteem, oh nini ufala. YouTube rudisheni mazee button mtu aone. Ukifanya kazi kama watu wame dislike, si bora watu wamewatch uko pake. Juu hata Bahati naona anabambika, hata ukisikianga nikisema ni downfall yake ujue ako pake amemake maganji. Mimi nasema dislikes, yani watu hawalike kitu yenye anadu, na hiyo ni downfall yake hiyo design. Ni kama vile sasa unaona vile kwa soko kukiwa na wazimu, watu wengi wanakujanga tu kumwangalia, hawampendi hivyo. Sasa ndio Bahati sasa ako. So hiyo ndio design yenye nasema Bahati ni kudunda na dunda. Na yeye mwenyewe mazee amekuja once, twice, thrice, twice. Okay, achana kwa kapata. Amekuja mara kadhaa mazee kwa kamera kwa zile za hey, iko nini mazee? Mimi Joe ndio the best musician hapa Kenya. Rire Bahati, utasema wewe ni the best musician hapa Kenya, tukukantu akiwa wapi? Au sasa ni vijana barubaru. Utasema wewe ndio the best musician hapa Kenya. Okay, Lomax akiwa wapi? Taya. Lakini unajua mazee, sisi wa Kenya pia Sabato wanatuitanga watu wa fedule. Sisi pia ni watu wa fedule. Juu hebu niambie, mbona tuko na ngoma kali? Kama kuna ngoma fulani inaitangwa For Lovers ya Mutoria, anakuanga ameimba na mabazenga fulani hapo hivyo, anakuanga na trumpet. Hiyo ngoma ni kali. Hiyo ngoma saizi niko sure nikiangalia hata haijafika 1 million views. Ngoja uone. Inaitwa For Lovers. Wacha nikuangalilia hapo. Jamii nzuri, mimi nabonga kama niko na evidence iko hapa kwa makaratasi, inaitwa For Lovers. Ngoma au iko 1 million views ndio imefika, na ni 10 months ago. Na ngoma yenyewe Mungu wangu ni fire. Ngoma yenyewe haina upuzi kama hii yenye Bahati ameimba. But pia tuseme tu kweli, hii ngoma ya Bahati si ati ni mbaya. Nielewe, ngoma ya Bahati ile ngori mimi niko nayo na hii ngoma ni yeye ndiye ameitoa. Ngoma yenyewe iko poa, tuongee ukweli. Noma ni Bahati, sababu Bahati mazee, unajua noma yake ni moja. Anatuzungusha hivi, anatuona kama matako yake, na sisi mazee ndio audience yake. Bahati yo ashatoa gospel, Bahati yo ashatoa hii, Bahati yo ashatoa hii, Bahati yo. Hii ngoma tuseme ukweli, ukiweza isikiza bila kujua, tuongee bila ati yo ama o ama o, hiyo ngoma ni terrible Bahati akiitoa. But ngoma yenyewe si mbaya. Sijui kama unaelewa, ngoma ni terrible juu Bahati ndiye ameitoa, but ngoma yenyewe si ati ni mbaya. Hiyo ngoma ukiweza isikiza bila kujua nani ametoa, tuseme si kwani nani anaimbanga ngoma zinakaaje? Mondi. Mondi sizo ndio zile mangoma zenye anaimbanga. So hiyo ngoma ukiniuliza si ati ni mbaya, noma tu ni ati Bahati ndio mwenye amekuja akaitoa. Lakini sasa Bahati anafaa du nini? Bahati mazee, ukiniuliza mziki imemlemea, mahali imefika John achukue wa junior pale Mathare wenye wako na talent at least awapeleke pale EMB. Hiyo ndio anaspend kwa muziki, aende aspend huko hivyo, sababu soon and very soon sasa mahali imefika, soon Bahati anaenda kutuaktia ngwati. Eh?
Soon, soon, soon Bahati anaenda kutuaktia ngwati. Soon, soon, soon tutaona mazee Alicia Kanini ndio Vixen. Alicia Kanini Vixen, Aurora Star huyo ni Chelsea Dirango ako tu hapo hivyo. Bado pia Queen Tasha ako tu hapo hivyo kwa hiyo video. Akina nani wengine mazee wenye mnawarada, akina Chikisu, hiyo mbugi yote wako tu hapo hivyo jo, wamekuja kusupport Bahati. Bahati mtoto wa mama. Mazee, ni direction gani mzee? Finally ati uliamua kuingia na we Bahati jo, ulikuwa umeanza na God, ushaambia God zile za mazee, God, mi nakupromise kitu moja, stai kuacha, stai kuacha. But Bahati lazima tumpatie flowers ikikam kwa clout chasing, sababu mazee clout chasing yenye wanapiganga na wife wake ni clout chasing ingine mazee, naweza sema inakuanga imeenda chuo. Ni ukweli ama ni uongo? Tumpe tu, tumpe, tusijifanye ati oh, ati yeye akwangi ati amezoza mazee ikikam kwa clout chasing. Ni ukweli ama ni aje? Ni ukweli anakuanga amezoza juu najua nimeona hii wiki ati oh, wife wake ashasema ati sasa hamsupport kabisa, hataki story za wife wake kumsupport. Sasa surely Diana B sasa unajua nadhani sisi, but aidhuru. Swali ni hizi gimmick za Bahati, now that clearly Bahati ameshakuja mazee, ameshakuwa msanii wa gimmick. Unajua mazee vile ni sade huyu saa ni Bahati. Imagine Bahati ni msanii wa gimmick. Imagine Bahati bila kupiga kiki haizi toa mziki sasa. Unajua swali ni atapiga kiki hadi lini? Like till when? Unajua mazee time ya kiki inaishanga. Hauwezi clout chase kila time. Ai, aje. Hauwezi clout chase kila time. Itafika tu time watu watachoka na hizo gimmicks zako. Watu watachoka na gimmicks zako. Imagine Bahati amefika mahali penye mpaka saizi avae ngodha, hata tuko tu. Mi hata hakuna kitu sahi Bahati anaweza fanya ashtuke. Hata niingie kwa IG yake saizi nione ameweka ngwati, siwezi nikashtuka. In fact mi hata ukiniuliza at some point niko sure yeye na manzi yake hawawezi wakakosa zenye wameshoot kwa tenje yao, but mi sijui kitu yoyote aidhuru.
Watoto wadogo nimewakalisha chini. Tumeandika 3 history. Sahii unajua sahii Guinness Book of Records wanafaa kuwa sahii wananitafuta, wanashangaa naishi Nairobi wapi. 3 records broken. Ever since muziki ya Kenya ianze, ever since muziki ijulikane ya Kenya, this is the first video to hit a million YouTube views in a day. Okay, ni na few, sasa ndio tunaingia the second day, lakini this is the most watched Kenyan music video in that short time. That is the song Seti. Rekodi ya pili ambayo tumevunja, this is the most disliked song in Kenya. Hiyo rekodi nimekubaliana, lakini rekodi ya tatu ambayo ni important sana, I have broken the record of being the most loved Kenyan artist, kwa sababu hakuna vile mtaipea dislike 17,000 na mna like 17,000. Inamaanisha kuna watu hata hapo wana dislike lakini wako hapa hivi chini ya maji wanaiwatch. So Seti, a million YouTube views, okay? There. And we are counting. Inaonekana hii wiki kabla ishe tutavunja rekodi nyingi sana. Kwa hivyo kwa sasa the king is back. The king is here. This is the real goat of Kenyan music. So from now I'm taking bookings. I'm doing Bahati Club Tour. So call me, call my manager. The number is below. Nakuja tuseti bwana. Hey, one wash bwana. Kuja unioshe hii nywele bwana.